Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, mwishoni mwa juma lililopita katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesoma bajeti ya serikali ya mwaka 2020 2021. Bajeti hii ni ya kipekee kutokana na umuhimu wake, hususan tukiwa tunamaliza msimu wa kwanza wa miaka mitano ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, na tukiwa tumebakiwa na miezi mitatu tu kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020. Bajeti hii ambayo imesomwa bungeni na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango imetenga jumla ya shilingi trilioni 34.8 ikiainisha vipaumbele anuwai kuelekea mwaka 2021. Tumesikia mengi katika bajeti hiyo, ikiwemo udhibiti wa bidhaa za kutoka nje ya nchi ili kuongeza thamani bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, sanjari na mpango mkakati wa serikali kutokana na ukweli kwamba serikali imepitia changamoto lukuki ikiwemo ugonjwa hatari la COVID-19. Uharibifu wa miundombinu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi ni miongoni mwa changamoto ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepitia. Hapa tunaye mtaalam na mhadhiri wa masomo ya uchumi na mkurugenzi wa chuo cha elimu ya biashara CBE campus ya Mbeya, Jeremiah Tumaini, anaeleza matarajio aliyonayo juu ya bajeti hii kuelekea.
Niseme tu ni bajeti ambayo ilisubiriwa kwa shauku kubwa, kwa sababu ilikuwa ni bajeti ambayo inakuja kipindi ambacho ni baada ya kupitia kipindi kigumu kidogo kama nchi, uchumi uliguswa kidogo kwa tatizo hili la ugonjwa wa COVID-19 ambayo ilikumba nchi yetu na dunia kwa ujumla. Lakini vile vile ni bajeti ambayo inakuja kwa kipindi ambacho ni baada ya kama nchi pia tumepitia wakati mgumu wa kuharibika kwa miundombinu baada ya kubadilika kwa hali ya hewa na tabia nchi. Lakini vile vile ni bajeti ambayo inakuja kipindi ambacho tunaziona fursa za kimaendeleo zaidi ambazo zinakuja na mambo kama kupungua kwa bei ya mafuta na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni bajeti ambayo inakuja wakati wa baada ya changamoto, lakini baada ya fursa pia. Tu kwa bajeti hii serikali yetu imeweza kugusa mambo ya msingi kabisa ambayo yanamgusa kila mwananchi na mwananchi wa kawaida atakuwa ananufaika na bajeti hii. Kwenye kodi kwa mfano, tumeshuhudia na tumesikia kwamba kuna mabadiliko kwenye sheria za kodi. Kwa mfano kodi ya mapato kutakuwa na punguzo, kutakuwa na mabadiliko pale ambapo kiwango cha chini ambacho hakitatozwa kodi sasa kitaanzia 270,000, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni 170,000. Lakini pia tunasikia kwamba kuna kile kiwango kinachosamehewa kodi cha vyama vya msingi, vyama vya ushirika vya msingi sasa kimeongezeka kuanzia milioni 50 hadi sasa ni milioni 100. Kwa hiyo maana yake vyama vya msingi vyenye mapato ambayo hayazidi milioni 100, maana yake hapo havitakuwa vinatozwa kodi. Tukiangalia kwa mfano vipaumbele vya bajeti, kwa mfano tumeangalia uboreshwaji au uendelezwaji wa miradi ya kimikakati, kuongeza huduma za kijamii, kwa mfano afya, elimu, hivyo vyote vinajikita katika matumizi ya serikali, kuboresha kilimo, viwanda na kadhalika. Huko kote serikali inapeleka matumizi mbalimbali au serikali inafanya matumizi katika maeneo haya au katika mazingira haya, na ikiwa na lengo kwamba inaongeza ule ukwasi kwa wananchi wa kawaida, na wanaweza basi au waweze kuendelea kujikimu kiuchumi na kuweza kuboresha maisha yao kama ambavyo ilivyo dhima ya bajeti hii. Lakini matarajio yangu ya pili ilikuwa ni kwenye upande wa sera za kifedha. Sera za kifedha. Hizi sera za kifedha nazo kama matarajio yangu ilikuwa ni kwamba nilitegemea kwamba bajeti hii ituletee sera za kifedha ambazo ni rahisi, au kwa Kiingereza wanaita loose monetary policy, ambazo zingeweza zikatusaidia au zinaweza zisaidie kwa lengo lile lile tulilosema kwenye sera za mwanzo kwamba ziweze kuongeza mzunguko wa fedha kwenye uchumi. Hili nalo tumeliona kwenye bajeti ambapo tumesikia kwamba serikali kupitia Benki Kuu wataweza Kushusha kiwango cha riba kwa benki za biashara ambazo zitakuwa zinakopa kutoka Benki Kuu. Hii itazisaidia benki za biashara ziweze kukopa kwa masharti na kwa riba nafuu zaidi ili ziweze kuwa na fedha za kukopesha wanachama wake. Lakini jambo jingine tumesikia kwamba hizi amana za benki za biashara ambazo wanaweka Benki Kuu, hizi nazo zimeshushwa kutoka 7% mpaka 6%.
Ni namna gani ukuaji wa kiuchumi na pato la taifa umeakisi maisha ya watu wa kawaida?
Ni ukweli kwamba kuna tofauti kati ya ukuaji wa kiuchumi na maendeleo ya kiuchumi. Ukuaji wa kiuchumi huu ni kuongezeka kwa thamani ya kifedha ya huduma na bidhaa zilizozalishwa ndani ya nchi husika kwa kipindi cha mwaka mmoja. Lakini maendeleo ya kiuchumi ni pale ambapo huu ukuaji unaoneshwa au unaakisiwa moja kwa moja kwenye maisha ya watu wa kawaida au maisha ya watu moja kwa moja. Sasa ni jinsi gani ukuaji wa kiuchumi unaweza ukapelekwa sasa moja kwa moja kwenye maendeleo ya kiuchumi? Ni pale ambapo shughuli za maendeleo au shughuli ambazo zinalenga ukuaji wa kiuchumi zinatakiwa zilenge maisha ya mwananchi mmoja mmoja au zilenge zile shughuli ambazo zinagusa mwananchi mmoja mmoja. Tumeona bajeti yetu kwa bahati nzuri imejaribu kuliangalia hilo vizuri sana. Imelenga kwenye shughuli ambazo zinagusa maisha ya watu moja kwa moja. Tumeshuhudia kwenye bajeti hii kuna maboresho kwenye huduma za kiafya, tuna maboresho kwenye elimu, tuna maboresho kwenye miundombinu. Hizo ni shughuli na ni sehemu ambazo uzalishaji wake utalenga maisha ya mwananchi wa kawaida moja kwa moja.
Kuna hili ambalo limezungumzwa na Dr. Philip Mpango la kuongeza kodi bidhaa zinazotoka nje ili kuongeza thamani bidhaa za ndani. Unadhani hili linawezekana kwa kujitosheleza kwa bidhaa zetu za ndani?
Mimi nalitazama katika sura chanya kwa namna hii. Moja ni kwamba tuna lengo la kulinda viwanda vya ndani. Kwa sababu tuna lengo la kulinda viwanda vya ndani, ni kwamba lazima tuzuie ushindani kutoka kwenye viwanda vya nje. Hii ni pamoja sasa na kuzuia bidhaa zinazotoka nje. Kwa athari za muda mfupi ni kwamba bidhaa kweli zinaweza zikapanda bei kwa sababu labda uzalishaji wa ndani unaweza usiwe umejitosheleza kiasi hicho, lakini kwa baada ya muda fulani viwanda vya ndani vitaweza kujikimu na vitaweza kuzalisha vizuri na hatimaye vitaweza kukidhi soko la ndani na pia bei zitashuka. Kwa hiyo tutakuwa tumevilinda viwanda vya ndani kwa kuzuia tusiwe na ushindani usio wa lazima wa nje.
Na bajeti hii imekuja kipindi ambacho tumetoka katika kipindi cha misukosuko cha janga la ugonjwa hatari wa corona. Unalizungumziaje hili?
Nipongeze serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli kwa uimara wake wa kuendelea kuimarisha uchumi, lakini vile vile kuweka imara hata kipindi ambacho nchi inapita kwenye misukosuko mbalimbali kama ya hili gonjwa ambalo limetukumba. Wamekuwa imara na tumeendelea kuona uimara hata uliojionyesha kwenye hii bajeti ambayo kimsingi ni bajeti ambayo inajenga au inalenga kwenye kusisimua uchumi ambao ulikuwa umepata matatizo kidogo.
Wananchi wa kawaida atarajie nini katika bajeti hii huku tukiwa tunaelekea mwaka 2021?
Asante. Kwa mwananchi wa kawaida ategemee mazuri kutokana na bajeti hii, kwa sababu ni bajeti ambayo imegusa moja kwa moja viashiria vya uchumi wa jumla, yani macroeconomic indicators, ambazo zina uwezo wa kushuka na kumgusa mwananchi wa kawaida moja kwa moja kwa muda mfupi. Nitoe tu mfano riba za kibenki. Hizi zina uwezo wa kushuka moja kwa moja na kumgusa yule ambaye ana uwezo wa kuchukua mkopo benki, lakini huyu mwenye uwezo wa kuchukua mkopo benki ataenda kutumia kwenye mambo mbalimbali ambayo yatamgusa mwananchi wa kawaida moja kwa moja. Biashara zikikua zimemgusa mwananchi wa kawaida, kilimo kikikua kimemgusa mwananchi wa kawaida. Ni bajeti ambayo imeangalia pande zote na itasaidia kwenye mambo mengi.
Bajeti hii ni mpango wa mapato na matumizi ya serikali kuelekea mwaka 2021. Wewe kama mtaalamu unashauri nini kifanyike katika utekelezaji wa bajeti hii?
Asante. Kwa kuwa bajeti ni mpango wa mapato na matumizi ya serikali, ushauri wangu ni kwamba Serikali yetu ijikite zaidi kwenye kusimamia ukusanyaji wa mapato haya, na ukusanyaji wa mapato unapokuwa mzuri, basi ndipo ambapo bajeti inatekelezeka, kwa sababu tumeona asilimia kubwa ya bajeti hii ni makusanyo ya ndani ambayo kimsingi yanatokana na kodi zetu. Kwa hiyo maanake ni kwamba ukusanyaji utakapokuwa mzuri, then sehemu kubwa ya bajeti hii itakuwa inatekelezeka vizuri sana. Na sehemu ya pili basi ambacho kinapaswa kufanyika na serikali ni kusimamia matumizi ya bajeti hii pia. Upande wa matumizi ukisimamiwa vizuri, basi naamini pia bajeti hii itaenda vizuri. Kuna yale matumizi ambayo sio ya lazima, sio hayakupangwa kwenye bajeti hii, basi hayapaswi yakajitokeza matumizi ambayo sio sahihi. Lakini vile vile yale ambayo sio ya lazima yasitumike, lakini pia yale yaliyopangwa yasimamiwe vizuri ili yaweze kwenda vizuri kwa mujibu wa mpango wa bajeti hii.
Godfrey Davis ni mmoja wa wakazi wa jiji la Mbeya, anatoa maoni yake juu ya bajeti hii ya mwaka 2020 2021.
Bajeti hii ifanyiwe kazi na pia kuwe na chombo maalum cha kufuatilia utekelezaji kila baada ya miezi mitatu, kwamba usimamizi wa kile kilichoahidiwa na Mheshimiwa Waziri, sio kuundwe chombo maalum cha kufuatilia haya yaliyosomwa, siasishie kwenye makaratasi tu na kwenye laptop. Mambo haya yatekelezwe kwa vitendo. Jambo kubwa ambalo ningeomba serikali kuu na kupitia wizara husika iendelee kupewa kipaumbele katika masuala ya miradi mikubwa. Tumeshuhudia taifa letu katika kipindi katika ile miaka 50 ikitekeleza mambo makubwa. Ujenzi wa standard gauge ambayo reli ya kati, ule ni mradi mkubwa sana na ni ukombozi kwa uchumi wa kawaida. Bwawa la Mwalimu Nyerere, miundombinu, barabara. Leo hii Watanzania mikoa yote inafikika kwa lami. Hilo ni jambo kubwa kubwa sana, na kasi hii isipungue, iendelee zaidi na zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuipongeza serikali kwa kutekeleza kwa vitendo ilani ya chama chao cha Mapinduzi.
Tumeshuhudia pia kupandishwa kwa bidhaa mbalimbali zinazotoka nje ili kuongeza thamani bidhaa zilizopo hapa nchini. Hili unalizungumziaje?
Hilo jambo ni la kitaalamu sana. Kuna mambo mawili, inaweza ikapandisha vitu fulani kutoka nje, bei gharama kuwa kubwa zaidi. Sababu je, tuna uwezo wa kukamilisha mahitaji? Tutazuia kutoka nje? Sawa. Je, tuna uwezo kukidhi yale mahitaji yetu kwa nguvu yetu ya ndani, kwa viwanda vipi tulivyo navyo? Leo hii asilimia zaidi ya 60 ya mahitaji ya nchi yetu yanatoka nje ya nchi. Mfano rahisi tu, hapa Tunduma sukari shilingi 1800 mpaka 2000. Mbeya mjini sukari shilingi 3000 mpaka 3200. Je, katika udhibiti huo serikali ina uwezo wa kuviwezesha viwanda vya sukari Mtibwa pamoja na Kagera viweze kukidhi mahitaji ya sukari ya nchi yetu? Kuna kile kinachoitwa give and take. Lazima kuna kitu katika ili ufanikiwe, unapoteza, unapata. Hatuna jinsi, hatuna namna. So hapa wataalamu waliangalia vizuri sana. Mfumuko wa bei unasababishwa na sheria kama hii, kudhibiti bidhaa kutoka nje. Hali hii inachangia mfumuko wa bei na wananchi ndio waathirika wakubwa.
Kutoka hapa katikati ya jiji la Mbeya, naitwa Rashid Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.